TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Abdul Muttalib wa taqaddamat fa qissatuhuma fi mas'ala, na hivyo kisa kilitangulia katika masala ya nini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jinsi alivyowavika vikoi vyao wakati anawazika bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Naktafi bihadha wa nujibu ala asilatikum insha Allah. Naam. Naam.
Mfahamisha kwamba ni wajibu kwa Muislamu aliyokufa kuvikwa sanda, ni wajibu.
Naam.
Je, kwa Muislamu asiyosali ni wajibu naye kwa kumvika sanda au vipi hapo?
Anasema ni wajibu kwa Muislamu aliyokufa kuzikwa, kuvikwa sanda. Kwa Muislamu asiyosali, haya maneno la kwanza linapingana na la mwisho. Haiwezekani Muislamu asisali. Kama hasali haitwi Muislamu. Qala ta'ala fa in tabu wa aqamu salata wa atau zakata fa ikhwanukum fi din, mkiwa mmetubia mkawa mmesimamisha sala na mmetoa zaka, hao ndio ndugu yenu katika dini. Mambo ya kuswalia mtu na kumpeleka katika makaburi ya Uislamu, hii ya swala ni swala, lazima wasimamishe swala. Kuna masala ambayo iko baina alfuqaha. Je, Muislamu kama anasali kasalan kwa uvivu leo kesho aonekani naye, ni masala tofauti za wanachuoni. Wengine wakasema huyu mtu yustatab, wanamuomba atubie, mpaka ikiwa atatubia anauawa na kiongozi wa Uislamu. Umar bin Khattab alikwenda Yemen, alituma watu Yemen wakawa wamemuua mtu duna ayustatab. Walimuua mtu kabla hajaambiwa atubiwe. Alikuwa haswali, hajaambiwa atubiwe. Walivyomuua Umar bin Khattab akamwambia Allahumma fashhad lam akun mahum, Mwenyezi Mungu saidia mimi sikuwa pamoja nao wakati wanamuua. Lakini swala ndio jamii, ndicho kitu kinatukusanya sisi. Kuwa wewe ni ndugu yangu ni sala, kuwa wewe uwe pamoja na Allah ni sala. Inni makum la in aqamtumus sala, niko pamoja na nyinyi kwa sharti mkiwa mtasimamisha sala. Wallahu ta'ala a'lam. Naam. Naam.
Bismillah. Naomba kuulizia, lakini tajaribu swali kulipanua kidogo.
Naam. Naam.
Kuna nafasi zinatokea na dharura, watu hawawezi kuzika usiku au pana taratibu maalum za kuzika.
Naam.
Maiti anaweza kuwa amepata jeraha au hawezi kuumudu kwa muda mrefu.
Naam.
Tunaweza kumweka kwenye friji kwa kuhofia asiharibiki au kutumia njia asilia, mfano mafuta, chumvi, asali na kadhalika, kumkonserve asiharibiki.
Naam, inajuzu kutumia. Zamani walikuwa hawaweki kwenye friji. Walikuwa hawaweki kwenye friji, lakini walikuwa wanatumia asali. Asali inamhifadhi maiti muda mrefu. Asali ina Abu al-Ala al-Hadrami alikwenda kupigana vita, wakamzika katika ardhu lati talfidhu al-mauta. Yani walimzika, kuna nafasi ardhi ilikuwa inakataa azikwe mtu pale. Ukimzika inamtoka. Anaitwa nani? Al-Ala al-Hadrami. Walivyomzika inakata. Wanamzika inakata ardhi. Wakaamua kumpaka asali. Waliompaka asali wakaondoka naye. Kwa sababu watu wa pale waliambia inna hadhihi al-ardha talfidhu al-mauta, hii ardhi huwaga inatema maiti. Umesikia? Sasa leo utaratibu ni mwingi, inajuzu kumweka kwenye friji kama itahitajika. Kama itafanya nini itahitajika. Narudi tena, kama itahitajika, sio mtu kupeleka kwenye friji na ilhali haihitajiki. Kama inahitajika, mfano siku tunashindwa usiku na maiti anaweza akafanya nini? Akaibika. Siku moja mimi nakumbuka Kanyosha, kuna mama mmoja mzungu Mfaransa alikuwa anatembeza kapikipiki kadogo. Ule mama alifariki, alikuwa anaishi Kanyosha, jirani yetu. Alipofariki tukakaa watu wa Kanyosha, tulivyoanza jiraati kuanzia asubuhi tuko tunakwenda naye, embassy ya Ufaransa inakataa, tukamrudisha kwao, lazima yende. Tunavana sasa, anatushinda nguvu, embassy ni kubwa, inashinda nguvu. Kwa hiyo vitu vikawa vikubwa, lakini sasa tukatizama sasa pale, mbona hao wanatushinda nguvu? Mama mwenyewe ni Muislamu, lakini hao ni wakafiri. Sasa akaja Sheikh Hassan. Sheikh Hassan tukakaa tukawa tunawaza, nikamwambia Sheikh Hassan, unaonaje useme Kifaransa chako uwapigie watoto wake? Sheikh Hassan akainua simu, tukaanza kuwapigia watoto wa Ufaransa. Akasema mama alisemaga, alituambia akifia huko huko tumzike huko. Kuna watoto walikuwa makafiri. Wale wazungu wanaheshimu nini ya watu. Tukamwambia mtusaidie sasa, mwapigie, muipigie embassy ya Ufaransa ituachie. Wakawapigia embassy ya Ufaransa ikatuachia.
Ilivyotuachia lakini haikutulipia, ndo shida sasa. Hapa tukaanza ijraati zingine za kutafuta nini? Za kutafuta pesa. Tulivyomuuliza mume wake anamiliki nini? Hamiliki chochote isipokuwa kale kale kamotoka. Wallahi kuna watu waliacha pesa kwa sababu ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ule mama sijui kama mnafahamu zamani kabla hakuwa anamiliki chochote isipokuwa kale kale kadababa kake. Alikuwa na mume wake kijana, basi ndio hivyo. Tukawa mashaallah tumeweza na tukamstiri, lakini tulimstiri usiku. Komiser ambaye wa Kiislamu walillahi alhamdu Abu Bakr alitusaidia akatuletea gari ya polisi na nini, akamwambia lakini wakati mtazika mkae fasi moja, sitaki mwende mwende mbali, maana ilikuwa ni usiku, sitaki mwende mbali, mnakaa fasi moja. Akaweka nini zake pembeni, akamwambia jani lolote litatikisika basi hapo ndo itakuwa mengine. Kwa hiyo tukawa tumeondoka tukamzika tukarudi, walillahi alhamdu wal minna. Mungu awalipe wa polisi wa Kiislamu na majeshi wa Kiislamu. Kuna wakati inabidi wanasimama na wanatetea dini yao. Kwa hiyo wakati hapakuwa jinsi tulikwenda kumzika, maana walimtupa kisha tayari ngozi yenyewe mnajua ndo tena hivyo, ilikuwa ni shida, ilikuwa ni shida kweli kweli. Wallahu ta'ala alam. Naam.
Sheikh, niko na swali. Sheikh, nauliza swali. Sheikh, nauliza swali.
Naam. Naam.
Swali langu nauliza kuhusu wa baba zetu walipokuwa uhai, baadaye wakafishwa.
Naam.
Baada ya kusha kufishwa, Mwenyezi Mungu alikuwa amewaruzuku manyumba, magari na vingine vingine.
Naam.
Sasa wakati Mwenyezi Mungu aliwaruzuku wazee wetu wakafishwa. Sasa baada ya kusha kufishwa wale wazee wetu, yale manyumba walikuwa nayo hawakuyatolea zakatul mali, ama zile gari walikuwa nazo hawakuzitolea zakatul mali, na vingine vingine walikuwa navyo hawakutolea zakatul mali. Sasa je,
Inajuzu kuzitolea? Ndo swala la.
inajuzu kumtolea zakatul mali?
Naam. Haya, mwingine sasa achukue niwe na mjibu.
Naam.
Mpe mwingine niwe na kujibu wewe. Anauliza suala wajihi. Baba alikuwa na nyumba, alikuwa na gari, hakutoaga zakatul mali, inajuzu kumtolea? Mimi nasema hivi, kila mtu ambaye ana nyumba ambayo anaishi na gari ambayo anatembelea, vyote hivi havijuzu kutoa zaka. Lakini ukimiliki nyumba ya pili, siku utaiuza au ikiwa inaingiza 2,975,000 kwa mwaka, lazima utoe zaka. Lazima utoe zaka. Sasa siku utaiuza pia utatoa zaka, lakini ile nyumba yako ile ambayo unaishi ile haitoi zaka, na ile gari yako ambayo unaishi haitoi zaka. Lakini gari ya pili ambayo unafanya nayo biashara, hiyo inatoa zaka. Mmenielewa? Kwa hiyo lazima tujue wazee wetu walikuwa na gari ngapi. Kama ilikuwa ni gari ya pili, lazima atoe zaka. Kama ilikuwa ni ile ile moja, atoe. Wallahu ta'ala alam. Swali, wewe unamiliki gari na mke wako ukamnunulia gari na una nyumba unaishi yemo, unatoa zaka? Hautoi. Lakini tunatizama kwenye mtaji wako sasa. Sasa umemiliki gari na mke wako kamiliki gari na ukawa na gari nyingine ya tatu, unatoa hutoa? Unatoa. Nadhani mmenielewa. Allahu ta'ala.
Mshe, nauliza kuhusikana na takbira ya kisunna katika hizi ayami madudat, hizi siku tatu za baada ya Eid.
Na anauliza kuhusu takbira ya sunna katika hizi siku tatu inakuwaje? Takbira inaishiwa Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukrata wa asila la ilaha illa Allah Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd. Inaisha hii. Wa azza jundahu wa hazama alahzaba wahdahu. Hadhi ziyadat nusibat ila madhhabi Shafi'i, imenasibishwa katika madhehebu ya Shafi'i, imenasibishwa, mnanisikia vizuri? Imenasibishwa. Na neno likija imenasibishwa inda alfuqaha ni kwamba kuna aina ya dhaifu, kuna aina ya dhaifu, kuna aina ya udhaifu. Mwe mtosheke na hayo, yale mengine ambayo wazee wetu walifanya, Mwenyezi Mungu awalipe kwa hayo, lakini tutosheke na hapo ambapo tunafikia. Wallahu ta'ala.
Kisha huyu muda wa khasa baada ya sala vipi, inakubaliwa kishe?
Muqayyad. Je, baada ya swala takbira inajuzu kufanyia takbira? Ndio.
Kwa jamaa.
Lakini baada ya kufika siku ya Eid, kuna watu wanaianza tarehe 1 za mwezi wa Dhulhijja. Tarehe 1 ya mwezi wa Dhulhijja sio muqayyad, ni takbira unazitoa mwenyewe mpaka tarehe 9. Ukifika kwenye 10 zinaanza misikitini baada ya swala. Baada ya swala. Ukitaka tazama kitabu Al-Mulakhas al-Fiqhiyya cha Sheikh Fauzan al-Fauzan, utaona jinsi amezungumza hivi. Na wallahu ta'ala. Kuna imamu kule kwetu Kanyosha alikuwa anazitoa baada ya swala tarehe 1 mpaka tarehe 9. Lakini alhamdulillah hivi alishafahamu kuwa haijuzu. Zile ambazo zinatoka baada ya swala ni kwenye nini? Baada Arafa, siku ya Eid. Naam.
Naam Sheikh, huku lakini mimi napenda kutoa lawama kwa nyie masheikh zetu, kwa sababu ndani miaka yote mnafahamu kama ni bida nani takbira inaishia pale pale Ali wahdahu aichi.
Naam.
Kwa nini hamtufunzi kwenye misikiti?
Naam.
Miaka yote tunajua ni hivyo hivyo tunakwenda nayo kwenye viwanja vya laidi, ndani ya mmoja anatoa mwingine anapokea.
Hivi unahisi kuwa hawajafunzwa? Wanafunzwa, na kuna wengine wanajua, lakini wanaotawala kutoa takbira ya Eid ni watu gani? Mumu watafute, mtafika mnawajua. Mlishagaona shekhe anasimama kwenye uwanja wa Eid anatoa takbira, ni watu gani? Wewe unawajua, wana jina lao. Na hapa ndipo utaona jamii yetu inafikia wapi. Kuna hata makosa ya kilugha, la naabuda illa iya, hakuna la naabuda, ni la naabudu, na ni la naabudu. Kuna makosa yanatendeka, wallahu ta'ala. Na
Naam Sheikh.
na
Kuna huyu utaratibu ambao ulikuwa ukifanya Adena, ukiomba gari wanakutumia na sanda.
na na na
Ilikuwa ni utaratibu wao. Sasa ikiwa umegundua hichi kitu kama mauti wako anapashwa sanda itoke kwenye mali yake, vipi mtu ana haki ya kusema amlipie lile deni?
Eiwa, hata idina inajua kama wanaokwenda pale ni wasiojiweza, sio hivyo?
Naam.
Mnasikia vizuri?
Ndio nasema sasa idena.
Ni edina idena yao yenyewe mfumo wake imejengeka, wasiojiweza ndio waende kuchukua.
Sasa ndio imetokea sasa hiyo kazi kwa mzazi wako au ndugu yako, umepata darsa hapa, vipi nina haki ya kusema nichukue ile thamani nilipe au?
Hapana, haiwezekani.
Naam.
Lakini kitu ambacho utaulizwa, darasa ulikuwaga wapi? Hicho utaulizwa, kila mtu ataulizwa. Kila mtu ataulizwa darasa ulikuwa wapi. Sasa mimi nasema hivi, kwako isitokee na kwangu isitokee.
Naam.
Nikifa, Waislamu wengi imani zao zinaonekanaga wakati mashehe wao wanakufa, wanalia sana, wanaumia kweli kweli na makosa wanayofanya. Leta majani, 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 fujo, majani yanakuwa majani, vurugu, wanaumia nini? Na najua kuwa kutoa sauti makaburini la yajuzu, haijuzu. Thalathatu la janaizana, mambo matatu yanapataji jeneza la Muislamu. Jambo la kwanza swahili, sauti, hata kama itakuwa ni ya kumtaja Mungu. Jambo la pili ni nini? Ni ana moto. Jambo la tatu ni anisa, wanawake hawaendaki kuzika. Kwa hiyo kitu ambacho kiko tubadilike. Idena iko pale kwa sababu ya wasiojiweza. Hivi ukweli wa mambo, mtu tunajua shekhe fulani yuko na gari, afu mnaenda kumzika gari ya msaada kweli? Inauma, inauma. Zile gari zimeandaliwa wasiojiweza. Ndio maana unaona sada za Idena zinaisha kila siku, na ndio shirika ambalo ukipeleka sadaka yako inafika vizuri. Sijasema kuwa hakuna zingine, lakini zenye mimi natambua, umeelewa vizuri? Zenye mimi natambua, ukipeleka sadaka yako unaweza kwenda, mimi nataka kutoa sadaka na kwenda ziatike, naenda kuleta rulo ya sadaka mwenyewe unaipeleka. Basi ulishasikia mtu anauza sana, kwanza hautapata mteja wa kununua. Wallahu ta'ala a'lam.
Naam Sheikh, swala la pili kuhusu Shia, Mashia. Tumefundishwa kama mtu alikuwa ni Muislamu alafu akaritadi, kama ni nchi ya Kiislamu hukumu yake anauawa.
Anauawa.
Vipi kuhusu Mashia anapokuwa Shia?
Na mimi ningekumbusha kuwa Kila mwenye kuritadi anauawa na kiongozi wa Uislamu. Mashia waliritadi, walitoka katika dini ya Mwenyezi Mungu wakaritadi. Hawa kwa sababu hakuna mahakama ya Kiislamu na kiongozi. Unapozungumza kiongozi ni uongozi kwa aina tatu. Kuna imamatul kubra, kuna imamatul mashruta, kuna imamatul sughra. Imamu mkubwa ndio ule kiongozi. Mfano kama Saudia wana imamu mkubwa ana uwezo wa kufanya nchi. Imamatul mashruta ule imamu wa sharti, ukimaliza miaka fulani utumishi. Sawa, huyo anajulikana huko atakwenda. Na imama uongozi mdogo ni huyo ambao uko hapa msikitini. Sawa. Kwa hiyo hawa wote hakuna cha kuwafanya zaidi ya kuwatenga tu. Zaidi ya kuwatenga hakuna cha kuwafanya. Wallahu ta'ala alam. Naam.
Sheikh, swali langu nilikuwa ni fuata naongelea hapo kuhusu Washia.
Naam. Washia.
Niko na rafiki yangu anapenda kuja Mligala, anatuambia kila siku weti ngo Washia ni Waislamu, afu anapenda kutuambia kama ngo Qur'ani tunayotumikishaga sisi ndio wanatumikishaga.
Naam. Naam. La, ni muongo.
Ndio ilikuwa question yangu.
Washia kila siku hakuna akdhabul kadhabin kama mashia, ni waongo sana. Mshia mkiwa naye na anajifanya kuwa yuko pamoja na wewe, lakini kuna kitu wanaitaga katika itikadi zao takia au tukia, vyote hivi inajuzu kuita takia. Anaficha itikadi yenye iko nayo, kisha anakuonesha yuko pamoja na wewe ili umpe masikio aweze kusema. Umenisikia? Ili umpe masikio aweze kusema. Shia wote. Ndio maana mnakumbuka zamani walikuwa wanatukana maswahaba, hivi wanasema hatutatukanaga tena maswahaba. Fata hata misikiti yao wameshabadili mfumo. Wamebadili mfumo, hawatukanagi tena maswahaba. Lakini kule chini wana wadani ya ajabu. Umeshasikia? Itikadi zao sio zetu, nguzo zao za dini sio zetu. Yetu hayo. Dalili kubwa ambayo inaonyesha kuwa washia ni wenzetu ni kwenda hija. Na nishagatoa dalili katika hilo. Ni kwenda hija, eti na mbona wanaendaga hija? Na hili tuishaga lifafanua zaidi hapa kwetu, kuonesha kuwa kwenda hija hakumaanishi kuwa wewe umekuwa Muislamu, kwa sababu Abdullah ibn Saba na yeye aliendaga hija na Mwenyezi Mungu akamkataza mtume asimsalie. Wallahu ta'ala.
Kwa swali lingine, kwa sema kuhusu kama mimi par exemple kanzu nimevaa kama ni ndefu nazidi jicho la mguu, salangu ikubaliki kweli?
Haina swali, hakuna swali.
Na kwa una swali.
Hakuna swali. Neno ni moja, sio langu tena. Sio langu. Watu wanahisi kuwa ni langu, hilo sio langu. Na kule nyuma.
Kuna swali mbili. Swali langu la kwanza niko naulizia ikiwa Yesu imesema inajuzu mtu asalie katika sanda katika ila yake. Kwa mfano, imetokea mzazi au katika baadhi ya familia Mungu anamchukua, lakini huyo wakati familia inakuwa iko katika chini, inaweza ikaenda kama vile katika shirika la Idena bana, tukopeshe sanda afu tutairudisha kama kwa thamani yake.
Na inajuzu. Haina juzu. Na kwa nini uende kule na uko na majirani?
Inajuzu.
Kwa nini usiende tu kwa majirani? Au naogopa majirani zako?
Na unaweza kaenda kwa
Lakini mara nyingi panakuja, unajua kinachosumbua ni pale mtu anaishi bila sanda yake mwenyewe. Wallahi hakuna, siwezi nikauita ujinga, sijui nisaidieni lugha ambayo tatumia hapo ili nieleweke vizuri. Kama mtu kuishi alafu hauna sanda yako ndani, una makanzu, una mashuka, una nini, kwani usiandae sanda? Shida iko wapi? Ni shuka, ni kanzu, ni nini? Ni vile vile, isipokuwa majina tu yametofautiana. Ni nguo ambayo utamalizana nayo, utamaliza dunia yako na hii nguo. Sasa ununue mpaka ngoja kununulie.
Watakuita mchawi.
Ha?
Watakuita mchawi.
Mbona ni hoja? Mimi nina sanda yangu. Nikifa sitaki habari za kwenda kuchukua sanda. Sanda yangu special nilitoa Maka, nikaileta hapa, iko na sidri, iko na kila kitu. Naendaga na hama nayo. Mmenielewa? Sitaki habari za kwenda kuletewa sanda. Idenani shirika ambalo linawasaidia wale ambao wasiojiweza. Mungu awalipe.
Amin.
Allah.
Swali la pili she, katika zakatul fitri naona makaratasi yanatokaga hapa mengi, mpaka ikabidi hata katika msikiti kule kwetu pakatoka karatasi hata ine.
Naam.
Mmoja katika shekhe akatuambia ni vitu wanaandika ni vingi. Mmoja akatuambia ni kilo 1, Wengine kilo 2.5, kilo 3, mpaka ikafikia hata kilo 3.5. Sasa katika hizo zote ya wapi na huwa
Fata ile ya kiongozi wa Uislamu. Umeelewa? Fata ile ya kiongozi wa Uislamu. Na kiongozi ni mpole. Watu wanaandika zakatul fitri kivyao vyao, kwa nini? Si wasimamishi. Hawasimamishi. Na nilikuwa nazungumza na ndugu yangu Sheikh Hassan, namwambia na wewe utaulizwa. Wewe ndio wa kuweza kuwasimamisha watu kama hao. Kila mtu anaandika, kuna mtu anaandika ndogo ili wateja wake wawe wengi. Umeelewa? Anaushusha kidogo. Yaani Burundi nitahadithia kwa kweli. Ni mtihani.
Naam, salamu alaykum wa barakatuh. Sheikh, nilikuwa napenda nijue kwa sababu tumeambiwa kwamba sanda ni kukata vipande vitatu.
Naam.
Alafu kuna wengine unakutana na kwambia hapana, panahitajika kanzu na kilemba. Sasa vipi hawa watu, huyu mtu anasema panahitajika kanzu na kilemba, atunie aje huyo?
Vipande vitatu ni kumfunika mpaka juu. Vipande vitatu. Ama kuweka kanzu na kilemba sijui vilitoka wapi, Allahu aalam. Sijui vilitoka wapi. Lakini Mtume, sikiliza hadithi inasema, kufina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi thalathati athwabin bidin sahuliyin. Mtume alivikwa sanda katika nini? Vitambaa vitatu vyeupe viliotengenezwa kule Yemen. Umesikia vizuri? Alafu hicho kilemba cha nini? Kimfunike kichwa. Mbona anafunikwa huko juu? Anafunikwa, wallahu ta'ala. Naam.
Alafu kuna lingine changamoto tunaonaga huwa mara nyingi kule malaloni, wakati ambapo mwanandani imetayarishwa pale, unasikia nakwambia leteni mbao tuweke pale.
Naam. Naam.
Alafu juu ya mbao wanalazimisha kuweka majani.
Naam.
Kuna wengine wanasema makavu ndio mazuri, wengine mabichi ndio mazuri, kutoka zile changamoto. Lakini kuna wengine anakuambia kuweka hizi mbao haifai. Bi maana weka maiti parafu muweke udongo. Sasa sijui hawa watu watatu nani wamepatia.
Watu ambao wanapatia ni watu ambao wamechimba mwanandani maiti asionekane, hata tukitizama kwenye shimo hatumuoni. Hiyo ndio mwanandani. Umesikia? Na hawa watu hawahitaji mbao. Lakini hapa makaburini mbao ni vigumu. Hatuwekagi mwana, ule sio mwanandani, ile inaitwa shaku kamferegi. Mwanandani unakwendaga hivi kule ndani, kisha unamuingiza maiti. Haonekani. Haonekani. Kongo nilio na Rumonge na Nyanza-Lac na Gitega wana udongo mzuri. Na zamani Nyabaranda. Zamani Nyabaranda ndio walikuwa wanafanya hivyo. Sawa, lakini hapa tunawekaga tu kanini, ndio maana tunaweka mbao, kwa sababu ule udongo usimfikii moja kwa moja maiti. Utamfikia lakini sio kwa muda mfupi. Na wallahu ta'ala a'lam. Akhiru su'al.
Naam Sheikh, nilikuwa naulizia kuhusiana na ikiwa imetokea kwamba watu wawili wamezikwa sehemu moja.
Naam.
Wanazikwa kwa mfumo upi? Na ikiwa kama kuna upungufu wa sanda, ikiwa ni mwanamke na mwanaume, inakuwaje hapo?
Lazima tujue mwanamke na mwanaume wanahusiana, mke na mume.
Ndio.
Hiyo shida ipo. Sio mtu anajifunikaga sanda moja. Sanda ukiwa unajua umeoa?
Bado.
Haya, sikiliza. Nani ameoa? Ah, huyu Haji. Haji huyu akiwa yuko hapo tunamwita Muislamu. Akifika nyumbani pale barazani wanamuita baba fulani. Pale barazani wanamuita baba fulani. Akiingia chumbani anakuwa na jina lingine. Umeshasikia? Ndio hivyo. Wakati mtu yuko hai, ile inakuwa ni shuka. Ndio maana tunajifunika nini? Shuka. Sasa umekufa inaitwa nini? Umeelewa? Ndio hiyo hiyo.
Kwa kinyume chake.
Sasa ikiwa ni mke na mume inajuzu kutumia wote. Sasa sio mke na mume. Sio mke na mume. Na tuko na sanda moja tu. Tunafunika nguo zake alizokuwa anatumia wakati yuko hai. Vile vikoi na nini ndio tunafunika. Ndio maana walimzika Hamza katika namira tatu. Namira nini? Ni nguo alikuwa anaitumia ya chini, kitambaa kama kikoi kilikuwa na Madoa madoa. Na Allahu ta'ala alam.
Sheikh, samani. Na kuhusiana na mwanandani inakuwaje?
Mwanandani nimekuonesheni ni kuchimba shimo kisha unakwenda pembeni.
Ikiwa ni watu zaidi ya wawili wanazikwa sehemu moja.
Wanazikwa sehemu moja.
Ndiyo.
Lazima tutafute mwanandani uwe mrefu. Kwa Madina mimi niliona siku moja wanazika mama na mtoto wake fasi moja. Mwanandani ulikuwa mrefu sana na hawakuonekana. Madina wanapochimba kisha wanakwenda. Wakienda huko wanakuingiza huko hauoni. Na ukiona kama unataka kugeuka, kwa sababu unaweza ukamuingiza maiti kisha anataka kugeuka kimgongo mgongo. Si analalia upande wa kulia. Anataka wanakuwa wanamchangamiza na nini? Na kokoto asigeuke. Hivyo ndivyo hivi. Ni wao kwenda. Kuna watu spishi wanajua kuchimba sana. Wanatembea zaidi kisha wanakwenda. Wallahu ta'ala.
Tegemea na ardhi.
Hapa kwetu.
Inatokana na ardhi. Inatokana na nini? Na ardhi.
Maana ardhi hata wachimbe mita moja haikubali.
Naam?
Ardhi inakuwa ni mbaya.
Ndio hii nimezungumza, hata ya Mbanda haikubali.
Mita moja.
Haikubali kabisa ardhi ya Mbanda ni mchanga. Na
Pakiwa kama tunahofia minyama ya kufukua mizito, hatuwezi kusipora na vitu vizito, mathalan ni vyuma, mbao kubwa, mawe ya kufukua.
minyama ya kufuga maana yake ni ya kufukua fisi.
Yani maana yake kama ardhi ni kama tumehofia ardhi ni mbaya kwa kuchimba kwa urefu, tumeishia kama mita 1 au santimeta, tuna uwezo wa kusipora na vitu vizito,
Na Asili ya kumzika maiti ni kumchimbia kaburi ambalo tajazu sibaa an hafriya, yani mnyama ambayo inafukuaga haiwezi ikamfikia.
hawezi kufukuliwa na minyama.
Unaona? Mfano ukienda mlishakaona kaburi za Rumonge. Mungu awajalie mfike huko muone jinsi wanazikana.
Wenyewe ardhi yao ni nzuri, alhamdulillah.
Kwanza sio nzuri tu, lakini ukienda kuzika wanakwendaga sana kule chini.
Wanachimba mita 2 au moja na zaidi zinaenea.
Wanakwenda sana mpaka mtu kusema atoke kule inasumbua.
Wanaokotaga.
Wali. Sasa kuna wengine haiwezekani.
Kuna nafasi ya ardhi ni ndogo.
Inakata.
Tunaweza tukatia vitu vizito shehe kuziwia.
Abadan la. Kila kitu cha moto mama satuna, kitu ambacho kiligusi moto haijuzu ku.
Kwa mbao basi tunaweza tukachukua mfano wa mbao double au kitu cha kuzima, maana tunahofia ile minyama isifukui. Labda ni mbali, pana fisi, pana kadhalika.
Sidhani kuwa tujengea humu katika haya makaburi yetu.
Ndio.
Sidhani kuwa kuna hiyo minyama walillahi.
Kwa hapa nadhani hamna.
Lakini ikibidi sasa kufia kitu kama hicho, ad-daruratu tubihu al-mahdhurat, dharura inajuzisha vitu ambavyo vilikuwa vijuzu vijuzu.
Ndio. Ujuzi.
Na
Inshallah.
Naam Sheikh.
na
Sio swala, ni ombi. Tunaombi hapa kwa sababu ndugu yangu hapa siku zinaisha aliomba kuhusiana na pratiki.
Pratique.
Ndiyo, ukasema pa tumalize kitabu tutafuta tunarejea, lakini tunaomba kabisa pratiki iwe kwa milango kufunza kukata sanda kunani, kwa sababu ni vifo vinatokea ni kila siku. Tukingoja tumalize kitabu pako mwanza akufa hapa ndugu yako nani?
Ni kwanza kufunza haihitaji sana, ndio kitu ambacho hakihitaji ni shuka mbili.
Ndiyo.
Ni shuka mbili. Shuka tatu kwa mwanaume, shuka tano kwa mwa.
Ndiyo.
Sasa pratiki inahitajika.
Mwanamke. Sheikh, pako vitu ambavyo ni pratiki mapasha ni nani hii?
Shuka ya kwanza, shuka ya pili, shuka ya tatu. Tumemaliza.
Sheikh, unabisema hivyo lakini hapa tunavitaka hapa. Tunavitaka hapa tuvione.
Sasa kinachosumbua zaidi na kutia wakfu wengi mfumo wa kukosha.
Na
Wengi walichukua ule mfumo wa zamani, lazima akamule.
Na ule kama mlango imepita kusikana kuosha maiti.
inshallah acha tutafute siku tusisome. Nani za tutamkamua?
Ndiyo. Ndiyo. Hamna shida, hata mimi mtanikamua.
Lakini sawa na kauli mnavyosikia, sio vyema kumkamua maiti zaidi, kwa sababu kuna maiti akifariki kama
Na tulisomesha, ulikuwa katika darsa zilizopita.
sijafiki.
Tulishasomesha hiyo.
Ndio nimejaribu kujazia hiko. Kuna wale ambao wanataka wakamue zaidi na wamnyooshe maiti zaidi aende kufixe. Ile inasumbua zaidi.
Na kuna vitu ambavyo yataadhar tutafikia hata kwenye maiti ambayo haina uwezo wa kunyoosheka, mkono umegoma. Je, mtaukata? Mtauvunja? La. Mtume amesema kasru azmi almayyit ka kasri hai. Mtamzika hivyo hivyo. Mtamzika hivyo. Wallahu ta'ala a'lam. Na sasa suala ndo la mwisho. Kuna mwingine kijana. Na
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hapa tumekuwa tunasikia unazungumzia nyinyi mashehe Kufanya kazi.
Naam.
Na ukazungumza ya kwamba mna matusi, mnatukaniwa kama mko wezi kwa sababu hamfanyi kazi.
Naam.
Hii inatokana na mafunzo ya Mtume shehe kufanya kazi, wala ni kimekuja tu kuona ni muono wako ili watu wapate usalama? Hiyo ni swala la kwanza.
Barakallahu fik. Naam.
Swala la pili linakuja, vipi hukumu ya imamu kusalisha ni mshirikina?
Yaani imamu mshirikina
Na hukumu ya imamu kusalisha maamuma wake hawamtaki, vipi hukumu yake mbele ya Mwenyezi Mungu?
wa hum karihuna. Suala la kwanza ni vizuri zaidi mashehe kufanya kazi. Ni mtazamo wangu au ni mtazamo wa sheria? Ni mtazamo wa Qur'an na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'an ilisema famshu fi manakibiha, jamani tembeleeni pembe za ardhi ili mpate riziki, ili mpate riziki. Qur'an ikamwambia wa'allamnahu sanata labusin lakum lituhsinakum, tulimfundisha Daudi kutengeneza kufua vyuma ili apate kufanya nini? Kuuza vile vyuma na nini apate riziki. Sawa. Hadithi zikaja nyingi zikaonyesha kazi za mitume. Alikuwa Nuhu fallaha, alikuwa ni mkulima. Mtume alikuwa tajira, Rasulullah, huyu mtume wetu alikuwa mfanyabiashara. Kisha akawa Daud haddadan, akawa mfua vyuma, akawa nani Zakaria Najjar, fundi saramala. Yani kila mtume alikuwa na kazi, sio fikra ya mtu. Lakini kinachotuumiza mpaka leo watu wakingali wanashindwa kufanya kazi. Watu ni wazembe kufanya kazi. Sizungumzii tu mashehe, hata katika jamii yetu watu ni wazembe kufanya kazi. Mtu anakwambia sasa utaanza kazi, hauna kapitali, hauna mtaji. Waulize waliofanikiwa wote, walianza kufanyia kazi watu kisha wakafikia lengo, kisha wakafikia nini? Lengo. Wallahi, kama mtu hakufanya kazi atadhalilika katika hii ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tufanye kazi, na hii lazima ni kwa watu wote, lakini kwa mashehe ni lazima zaidi. Kila shehe awe na kazi yake, kila shehe awe na nini? Na kazi. Ukikosa kazi ni kombora italipuka siku ni siku tu. Na ndio maana kila siku na mimi nashangaa hao mashehe mbona wamebadilika? Tuliwasoma tukabadilika, tuliwasoma tukafanya nini? Tukabadilika. Lazima tujue jinsi tutatafuta riziki. So wewe huna uwezo wa kunilisha mimi na wanangu, huna huo uwezo. Na ili mtu awe baba bora, ni lazima wakati mtoto atatoa ombi lake ulitekeleze. Ni lazima mtoto wakati atatoa ombi lake ulitekeleze. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja Ali ibn Abi Talib kwake, lakini anakuja anajiwaza, huyu mtume atanipa mwanaye. Mnajua kama Fatima alikuwa anamfanana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaidi. Kwa hiyo Ali anakuja kumchumbia Fatima, ana sita. Alipofika kwa Mtume, jatha ala rukbataihi, akakaa anakalia miguu yake, kisha akamtazama Mtume akashindwa kusema. Mtume ni mwalimu, alivyomtazama Ali akamwambia, wewe kuna kitu kinakuleta wewe, jita litakhtuba Fatima, unakuja kumchumbia Fatima. Akashindwa kubali naam au la. Akamwambia kalete mahari. Ali alitembea akakosa mahari, akarudi tena akamwambia kalete mahari, akaleta diru nafisi, ngao yake ya vitani, mahari. Ali alikuwa anafanya kazi, mnajua ni kazi ipi? Ha? Wallahi mkisikia hamtaamini, wallahi mkisikia hamtaamini. Ukisema shekhe, ukisema mwanachuoni, ukisema nini, hakuna kama Ali. Hata kwa maswahaba alikuwa na elimu kubwa, na wengine walikuwa na kubwa pia, lakini Ali alikuwa na kubwa. Lakini wallahi alikuwa anaenda kuwatekea watu kisimani maji, anawapa.
Mikono iliumia mpaka anamwambia Fatima, naenda kwa kaka yangu, yani kwa baba yako atusaidie. Fatima anakwenda na Ali kwa baba yake. Ali anamwambia mwambie. Fatima anamtizama anamwambia mbona wewe mwambie? Mwambie, mbona mwambie? Akamwambia semeni. Wakamwambia tunahitaji. Akamwambia kafanyeni kazi. Kafanyeni kazi. Leo tunaishi hatutaki kufanya kazi. Kwa nini? Matokeo watu wote wanatukanwa. Watu wote wanatukanwa. Naam.
Nawakopea watu wanishiriki nje ya mgongo wako au nyuma ya mgongo wako, unasema yale ambao wana elimu nayo, nawakopea.
Naam. Naam. Naam.
Nimezungumza faida ya biashara.
Naam.
Nimenunua kiwanja maki 3, cha mwisho umeuza milioni 80, unakwenda kwenye mlango wa riba.
Naam. Naam. Naam.
Hii tunaweza kuingia.
Sio mlango wa riba. Siku yote na hii kauli mimi sijui inatoka wapi. Hapa Buyenzi ndio iko. Mtu unarangua kitu 5,000 ukikiuzisha 15,000 eti ni riba. Sio riba. Riba ni kukopeshana na kuzidishana. Mimi narangua kitu changu, nauza kwa bei ambayo naitaka. Shida iko wapi? Wewe kama hauitaki sibaki huko huko. Sio riba. Umenielewa vizuri? Sio riba. Uzeni jinsi mnavyotaka. Wallahu ta'ala alam. Isipokuwa mtu kununua vitu vyote sokoni akaviziwia yeye ili vipande, huyo ni mtu. Hiyo ni haramu, inaitwa ihtikar. Sio hata riba, inaitwa ihtikar, kuziwia vitu ili vipande thamani. Lakini kununua kitu kisha ukakiuza kwa thamani ya huyo wakati, hakuna shida. Umenielewa? Wallahu ta'ala alam. Naam, aje. La pili ilikuwaje? Haijuzu kusali nyuma ya mshirikina. Na imamu ambaye atasalisha wa maamuma hawamtaki, ni kitu ambacho hakipendezi. Ni kitu ambacho hakipendezi. Saad ibn Abi Waqas alitumwa na Umar ibn Khattab kule Iraki. Alipofika Iraki kidogo pakatokea tafrani, kitu kama hicho, wakawa wamemtuhumu mambo matatu na yote yalikuwa ni uongo, lakini kiongozi wa Uislamu alifika na mtoa Saad ibn Abi Waqas. Kwa hiyo kama unajua hautaki, shida iko wapi? Si utoke. Kama unajua unafanya kitu lillah. Muawiya ibn Yazid ni kiongozi wa Uislamu, aliingiaga siku moja Waislamu wakamkataa, akaomba dua usiku anaswali, Allahumma innaka khala'tani an khilafatik, Mwenyezi Mungu umenivua uongozi, fala takhlani an taatika, usinivui kukutii, usinivui katika ibada zako. Hautaki, shida iko wapi? Toka. Mnanielewa vizuri? Toka. Mimi leo na hukumu msikiti, nina miaka zaidi toka nimalizie shule, niko na hukumu msikiti. Nilishajitahidi jinsi watanitoa. Waislamu wakanyosha sakabe na siishi tena huko, lakini bado wananiita kiongozi. Jamaa, mimi sina tena uwezo, baki hivyo hivyo. Nilianza kuhukumu vipi? Niliingia msikitini nikamwambia sitaki kamati. Mwamenichagua mimi wa sheria, sitaki kamati. Mimi mwenyewe. Sasa itakuwaje? Fi sabi niache. Ikifikia siku ya kuchanga maji na mataa, naambia jamani tuchange. Wanazichanga wanamaliza. Wakawa wanazoea mfumo. Sasa huyu ambaye atakuja, wote wanaogopa mwenye atashika ataleta mfumo huu ni wa kutoa fi sabilillah, atakubaliwa. Kila mtu anaogopa kuchukua hiyo nafasi. Ni mfumo tu ukiwekwa watu wataelewa, lakini kung'ang'ania mimi ni hapa hapa ni kwa ng'ang'ania. Watu swalihun, watu wazuri wenye busara, wakisema toka, jitokeza. Kwanza wamekuepusha na mambo mengi. Kuwa kiongozi wa msikiti unabeba majukumu ya hawa watu wote. Kwa nini ufanye hivyo? Wallahu ta'ala a'lam. Allahumma aslih lana dinana allati ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli sharrin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.